الزهراء، أنا ابن سيدة النساء، أنا ابن الطهر البتول،
A'udhu billahi minash shaitani al-la'inir rajim.
أنا ابن بضعة الرسول،
Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
أنا ابن
Sallallahu ala Muhammadin wa ali baitihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Tukiwa katika masiku haya ya huzni, masiku ya kuondokewa na Sayyidatu Nisa'il Alamin Fatimatu Zahra salamullahi alaiha. Leo hii tumekutana tena katika bahthi zetu hizi ambazo tutajaribu kuangalia katika bahthi hizi kuhusiana na suala zima la kuvamiwa nyumba ya Sayyidatu Nisa'il Alamin binti wa Mtume Fatimatu Zahra salamullahi alaiha, vile vile na kufanyiwa tahdid au kutiwa moto, kupigwa mpaka katika mbavu zake mpaka kuanguka, kupomoka kichanga ambacho alikuwa nacho, ilikuwa ni ujauzito ameubeba. Tabaan, hii bahthi ni ndefu kwa sababu riwayati ni nyingi, riwaya zikiwa katika fariqaini, tukikusudiwa kwamba katika madhhab ya Ahli Sunna wanazo riwaya nyingi ambazo zimepokewa, na vile vile upande wa madhhab ya Ahli Albayt pia kuna riwayat mutawafira, riwayat mustafidha ambazo zimepokewa zikiwa zinazungumzia kadhia hii. Kabla ya kuingia, turejee kidogo katika historia ili tuweze kuingia in deep katika kadhia hii. Historia inaturejesha mwaka wa 11 wa Hijira. Mwaka wa 11 wa Hijira ndiyo mwaka ambao Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alitoweka katika huu ulimwengu na kutuacha sisi tukiwa katika hali ambayo tupo nayo mpaka leo. Mtume Muhammad kama tunavyofahamu, kabla ya kufariki kwake kulikuwa kuna masaibu mazito ambayo yalitokea, na baada ya kufariki kwake pia kulikuwa kuna mambo mazito ambayo yalitokea baada ya kufariki Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Jambo moja tu, taban sitotaka kuingia kwa sana tu, lakini jambo moja ambalo litahusiana na mada yetu hii ambayo tuko nayo ni kile kitendo ambacho baada ya kufariki Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, khalifa wa pili aliyekuwa khalifa wa pili Umar ibn al-Khattab, yeye alichukua upanga. Alivyochukua upanga, khalifa wa pili akawaambia watu kwamba mtume hajafariki. Mtume hajafariki, bali roho yake imefanyaje? Imechukuliwa. Roho yake, mtume amepaa mbinguni, irtafaa ila sama, kwamba mtume la hakufariki, isipokuwa mtume ameinuliwa, amepelekwa, yuko mbinguni, ameenda mbinguni. Kwa hiyo hakuna ruhusa ya mtu yoyote kuinua mdomo wake na kusema na kutangaza kwamba Mtume Muhammad amefariki. Lengo lilikuwa ni lipi? Tabaan, kila mmoja anazungumza yake. Kama baadhi ya mashekhe sasa hivi tulivyowasikia wanasema kwamba Umar alichanganyikiwa. Sasa ni kweli alichanganyikiwa Umar au la? Kulikuwa kuna lengo nyuma ya pazia, nyuma ya kauli yake hii kulikuwa kuna lengo ambalo yeye mwenyewe alilikusudia au la? Ni nini hilo yeye mwenyewe anafahamu. Lakini tunachotaka kuja kukiona sisi ni kwamba baada ya kauli yake hile alikuja aliyekuwa khalifa wa kwanza Abu Bakar. Khalifa Abu Bakar alivyokuja akamwambia kwamba Umar, unachokifanya sio sahihi, bali Mtume Muhammad amefariki na watu wanapaswa kufahamu kwamba Mtume Muhammad amefanyaje? Amefariki. Kisha akamsomea aya ambayo inasema wama Muhammadun illa rasul, mpaka mwisho wa ile aya kwamba Muhammad hakuwa isipokuwa ni mtume tu. Kama leo akifariki au lau kama ameuliwa, nyinyi mtageuka, mtarejea katika dini zenu za mwanzo. Mwisho Umar anasema kama vile mimi hii aya nilikuwa sijaisoma. Okay, ili tukio tunaachana nalo, Baada ya tukio hili, huyu alikuwa ndiyo mtukufu wa daraja, ndiye mtume. Kwa baraka zake huyu Umar aliingia katika Uislamu, Abubakari aliingia katika Uislamu, Uthmani aliingia katika Uislamu, na masahaba wengine wote waliufahamu Uislamu kupitia huyu. Leo hii baada ya kufariki Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wakaacha mwili wake na wao wakaenda Saqifa kwa ajili ya kuchaguana ni nani yuwafaa kuwa kiongozi baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kama zilivyokuja katika vitabu vya tarikh, wengine wakisema mwili wake ulikaa siku moja, wengine siku mbili, wengine siku tatu bila ya kuzikwa, watu wakiwa wanashughulika katika watu wakiwa Saqifa wanashughulika ni nani awe kiongozi baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kana kwamba mtume huyu ambaye tulikuwa tunasema na Qur'ani inasema kumwelezea, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, hata anachokiongea haikuwa ni kwa matamanio yake, isipokuwa ni wahai ambao anapewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo hii anaona kwamba mimi ninafariki, umma mzito ninauacha huku nyuma yangu, umma huu mimi ninauacha pasi na kiongozi, bali ninawaambia kwamba nikifariki acheni mwili wangu, alafu muende mkimbie, muende mkachaguane. Hii mantiki haingii akilini. Huyu mtume ambaye Qur'ani inamsifu na inasema kwamba tabia yake, tunaporejea katika riwaya, kwamba khuluquhul Qur'an, tabia yake, mwenendo wake ulikuwa ni wa Qur'ani. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi, huyu mtume ambaye Qur'ani inasema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, si kwamba ni uswatu la, bal uswatun hasana, kigezo kilichokuwa chema, kwamba huyu mtume leo hii anauacha huu umma ambao yeye mwenyewe aliusifu na kusema kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas. Anauacha umma huu pasi na kiongozi. Kwa lugha nyingine anatuambia nikifa muache mwili wangu siku mbili au siku tatu au siku nne bila ya kuuzika, nyinyi muende mkashughulike na masala ya kwamba ni nani atakayekuwa kiongozi baada yangu. Mtume huyu ambaye riwayati nyingi, hadithi nyingi zimepokewa kutoka kwake akisema kwamba kwa madhumuni ya riwayat kwamba muumini yoyote, hakuwa mtu ni muumini kwamba analala halafu chini ya mto wake hajaacha usia wake. Angalia huyu mtume kwamba leo hii anakufundisha kwamba hata ukilala tu hakikisha umeandika usia wako, umeuweka chini ya mto, kwa sababu hujui kwamba utaamka kesho. Mtume huyu alifariki, hakutuachia sisi kiongozi ambaye atakayetuongoza baada yake, bali alituambia nikifariki uwekeni mwili wangu pale siku mbili, siku tatu, siku nne, mkimbilie Saqifa kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kuchagua ni nani atakayekuwa kiongozi. La haula wala quwata. Mtume huyu ambaye riwayat zinasema kwamba baada ya kuwa amelala, khalifa wa nne Ali ibn Abi Talib karramallahu ta'ala wajhahu sharif anamsikiliza, anainamisha masikio yake katika mdomo wake, anamsikia mtume akiwa katika sakarati almaut akisema ummati ummati ummati, na usikitikia umma wangu. Lakini umma huu leo hii kwamba eti mtume huyu aliuacha huu umma bila ya nani? Ya kiongozi. Tabaani ni mantiki, ni kitu ambacho hata ukijaribu kukitasawar hakiingii akilini. Kwa hiyo hii kuanzia hapa mgogoro ukaanza kwa Waislamu Kwamba ni nani atakayekuwa kiongozi baada ya Mtume Muhammad. Wanaenda Saqifa. Walivyofika kule Saqifa, Umar anamchagua Abu Bakar kwamba wewe ndiyo uwe ni kiongozi baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi. Taban tafsilati ni nyingi katika kadhia ya Saqifa, hatutoweza kuielezea kwa kina kwa sababu si sehemu yake. Sasa hili linakuwa ndiyo kama chimbuko, ndicho kama chanzo kilichoegemezwa na kadhia nzima ya kufanyiwa tahdidi, ya kutishiwa Fatimatu Zahra binti wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba wewe nyumba yako tutaitia moto, bali katika riwayati nyingine kwamba ilitiwa moto. Chanzo kikubwa ndiyo tunakipata hichi, kwa sababu baada ya kuchaguliwa Abu Bakar kuwa kama khalifa wa kwanza, kuna baadhi ya watu ambao hawakukubaliana na huo uteuzi. Tutakuja tutaona mbele hao watu kwa majina yao ya kina na kuwafahamu ni wakina nani. Lakini mmoja ya watu hao ni Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi. Yeye hakukubaliana na uamuzi huo, na kwamba hakuwa ni mwenye kuamini kwamba Abu Bakar ni kiongozi au ni khalifa baada ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Insha Allah katika kipengele kinachofuata tutakuja tutaangalia vizuri na kwa tafsil mambo yaliyotokea mpaka kufikia katika hii kadhia ya kuvamiwa nyumba ya binti wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na je, chanzo ilikuwa ni bai'a? Ni kwa sababu yani Ali ibn Abi Talib hakutoa bai'a kwa Abu Bakar, au kulikuwa kuna chanzo kingine? Na vile vile kuna nukta muhimu ningependa kuiashiria. Watukufu wa Islamu, tunapozungumza haya mambo hatuna lengo la kumfanyia ihana khalifa yoyote. Hatuna lengo hilo. Hatuna lengo la kujaribu kushusha hadhi ya kiongozi yeyote, la, bali tunachokiongea kipo ndani ya vitabu, kiliandikwa kwenye vitabu na mpaka sasa hivi kinafundishwa katika vitabu. Ni umma uweze kufahamu ni mambo gani yaliyotokea baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na ninadhani walioandika walikuwa na lengo la kutufahamisha sisi, na sisi tuwafahamishe wanaokuja vizazi na vizazi waweze kufahamu matukio kama haya, na wala si lengo kwamba eti ukisikia mtu amemsema au amezungumza jambo lilokuwa katika historia ya Uislamu eti kwamba yule anamtokana sahaba fulani. La, hakuna mtu anayemtokana sahaba, na wala haifai matusi kwa Waislamu. Hilo jambo halifai kabisa. Sibabul muslim fusuq, hilo swala halitakikani, isipokuwa ni kueleza uwazi wa historia na matukio ambayo yalitokea baada ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أنا ابن فاطمة الزهراء، أنا ابن سيدة النساء، أنا ابن الطهر.